Tume ambayo naiteua itakapomaliza kazi yake. Katika kipindi hicho nimemteua ndugu Awadhi Masawe, Port Manager, ashikilie nafasi ya mkurugenzi mkuu wa bandari. Awadhi Masawe huyu ni ana sifa nyingi sana, MBA katika transport economics na kadhalika na kadhalika. Hayo mtayaona baadaye. Nimewateua wafuatao kuunda tume ya uchunguzi. Mwenyekiti ni Mheshimiwa Jaji mstaafu Augusta Rubeshi, mwanamama Augusta Rubeshi. Huyu ana uzoefu mkubwa na huyu ni jaji ambaye licha ya kuwa jaji alikuwa pia kwenye mahakama ya rufaa ya kodi, Tax Appeals Tribunal. Kwa hiyo anaelewa sana mambo ya sekta binafsi. Wa pili ni Dr. Ramadhani Mlinga ambaye ni mkurugenzi mkuu mstaafu wa mamlaka ya manunuzi PPRA. Kwa hiyo anajua sana mambo ya zabuni. Watatu ni Injinia Samson Luhigo aliyekuwa hapa hapa, alikuwa mkurugenzi mkuu mstaafu. Wa nne ni Bibi Happiness Senkoro, huyu naye ni mstaafu, aliwahi kuwa naibu mkurugenzi mkuu hapa bandarini. Watano ni ndugu Flavian Kinunda, aliwahi kuwa hapa naye ana uzoefu mkubwa, aliwahi kuwa mkurugenzi wa masoko, sasa ni mstaafu. Mtaona kwamba na katibu wao kutoka wizarani kwangu ndio sio mstaafu, Dr. Deogratias Kasinda. Hapana, sio dokta, ni ndugu Deogratias Kasinda, ni mtumishi wa Wizara ya Uchukuzi. Nimejitahidi kuchukua hawa wastaafu kwa sababu kwa sasa hivi hawatafuti cheo chochote, ni watu ambao wamekwisha staafu. Kwa hiyo tunaamini watatenda haki, yani watachunguza tu bila kufanya uonevu wowote. Ni muhimu sana taratibu zetu za zabuni katika bandari ziwe wazi, ziheshimike duniani kote, kwa sababu miradi ni mikubwa sana inayopitishwa na bodi ya zabuni ya bandari. Habari ndio hiyo. Ninawahi jamani, nakwenda kwenye mkutano wa chama. Kama mna maswali mengine muulizeni naibu katibu mkuu hapa, namwacha hapa.